Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Ni jukwaa ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi zaidi yanayotokea katika maeneo mbalimbali humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Mjadala wetu leo unazungumzia swala zima la siasa, sera na uongozi. Leo tukizamia mzima mzima swala zima la siasa kanisani, na ni siasa ambazo sasa zimeanza kuchukua sura za fujo kama ilivyoshuhudiwa jana katika kanisa la Gitui katika eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a. Wengi mnaendelea kuzungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa tulikuwa tumekuuliza swali letu la siku kwamba je, una maoni gani au nani wa kulaumiwa kuhusiana na fujo za kisiasa makanisani? Wengi wanazungumza. Charles Mwabili anasema wakulaumiwa ni makasisi wenyewe tu walipoanza kukaribisha kila kabwela kwa altare ya heshima kanisani, hapo ndipo unga ulipoanza kuzidi maji. Hii tabia ya kuona wanasiasa kwa jicho la pesa ikome kanisani. Huyo hapa ni Wambua anasema ningependa, anasema anahisi kwamba wakulaumiwa ni waumini wenyewe, maana jana anasema niliona waligawanyika waumini kwa kile kisa cha hapo jana, na ikawa ni kama kuna makundi mawili, waumini ndio wakulaumiwa kwa kuwa na kiwango cha ukaragosi kiasi hicho mpaka kanisa kuna migao. Haya, lawama inaendelea kuwashukia na kuwaandama viongozi wa kanisa. Huyu hapa anasema ni wakuu wa kanisa hilo la hapo jana. Mwingine zaidi hapa ni huyu Suba Eld anasema those self-styled heaven investors, bila shaka akiwa anakusudia viongozi wa kidini. Huyu hapa Ahmad Moyo anasema wakulaumiwa ni hao wahubiri wanaowapa nafasi wanasiasa kuendesha siasa katika makanisa yao. Na mwisho kabisa nina huyu hapa Dennis Sampara anasema viongozi wa kanisa ndio wakulaumiwa, kwani wanawapa wanasiasa majukwaa ya kueneza uhasama. Viongozi hao wanafanya hivi ili wanufaike na pesa zinazomwagwa makanisani na wanasiasa. Na maoni yako hayo mpenzi mtazamaji, na wala sio maoni ya NTV, lakini yanakubalika. Pamoja na hayo, unaweza kuzungumza na sisi vile vile kupitia nambari zetu za ujumbe mfupi ambazo ni 206 686. Lakini pamoja na hayo, tutakuwa tunafungua line zetu za simu baadaye kidogo, uwe sehemu ya mjadala huu moja kwa moja. Kwa sasa na kurusha kwake Harith ili kuendelea na mazungumzo yetu.
Naam, asante Salim. Bila shaka ni mjadala ambao unaibua hisia tofauti. Imekuwa gumzo mitaani katika maeneo mengi, watu wanazungumzia kilichojiri jana, na ndipo hatukuweza kuepuka pia kugusia hapa studio. Na mmoja kati ya ambaye tumemwalika leo ni kasisi, na tumemwalika mahsus kutokana na kilichojiri jana, kimetokea kanisani, na kuwa mmoja kati ya viongozi wa kidini. Bila shaka ana kauli nzito sana ambayo tunataka kusikia kutoka kwake kuhusiana na hayo ambayo yaliyojiri. Kwa hiyo tukija kwa Kasisi Simon tena, imeshawahi kutokea, kwa sababu inavyoonekana kijuujuu ni kwamba ni vigumu sana kuwaepuka wanasiasa kuzungumza katika makanisa. Je, vipo vitisho ambavyo labda unaambiwa wewe kama kiongozi wa kanisa usipokubali mwanasiasa fulani azungumze utapitia shida fulani? Ishawahi kutokezea ama vipo vitisho ushawahi kusikia sikia katika makanisa? Sio lazima liwe kanisa lako, makanisa mengine.
Nafikiria sijasikia kitu kama hicho, manake hii au kuja kanisani na au kuongea ni wachungaji ama wa kiongozi wa kidini wanawapea microphone. Kuna makanisa wanakuja, wanakaa, hata amesema dada yangu, anakaa, anaabudu, anaenda. Lakini shida inatokea hapa, wahubiri wengi ama viongozi wa kidini akiona mwanasiasa kuna kitu anaona nyuma. Maanake kuna kuja watu wakubwa wa makampuni, lakini akiona mwanasiasa anaona kitu kingine nyuma. Matokeo yake unapata kwamba anampatia nafasi aongee, kisha baadaye labda atatoa kitu baadaye. Sasa kile kinakuwa, tuelewe kwamba mtu akija kanisani, uwe mwanasiasa, uwe mtu nani, umekuja kama mshirika, na ikibidi uongee, unapewa masharti ya kanisa. So hakuna vile atakuja kanisani mwanasiasa na aongee bila kupewa na mhubiri. Sisi ndio tunawapea microphone, wanaongea kisha wanaharibu. So nafikiria kama viongozi wa kanisa tuwe na sheria kwa kanisa ya kwamba kiongozi wa kidini akija anafaa aongee na apewe masharti. Una kama sheria kama ya rais, pastor akiitwa kuomba, saa ingine inabidi uandike maombi yako na uonyeshe maombi utaomba. Kwa nini sisi wakija hata aseme atasema nini? Akuja ongee hii. Sasa maana akitoka anakwaza washirika nusu, wengine wanafurahia. Na ndio Murang'a kama jana kuna wale walishangilia na kuna wale waliumia. Manake washirika wenyewe Hawajaelimishwa kwamba kwa nyumba ya Mungu si mahali pa siasa. Siasa ni nje ya kanisa. Nafikiria hawezi kaingilia kanisa tusipowaruhusu. Maanake ukiangalia kama sasa, ushaisikia kwa msikiti kitu imetokea kama hiyo?
Kule hawaruhusiwi kwa sababu
Haijatokea. Sasa mbona msikiti hawaendi? Si wachungaji wanafungua milango? Na wachungaji wenzangu, si tuwe na heshima ya kanisa na tuwapatie mipaka. Si mpaka ukubali pesa yake kama anataka kuharibu kanisa.
Bila shaka umezungumzia wachungaji wenzako, mpaka sasa hakuna kauli yoyote ambayo imetolewa na baraza la makanisa. Sijasikia kiongozi yote wa kidini akizungumzia tukio la jana. Hii inaashiria nini, Prof?
Mwanzo kabisa nafikiri ningependa kukosoa kwa sababu najua kwamba uongozi wa kanisa la Katoliki, kanisa Katoliki wametoa mwongozo kwamba wametoa taarifa leo kwamba hawatakubali wanasiasa kanisani tena.
Yes.
Nafikiri huo ni mwongozo wao. Hata hivyo, kama ambavyo nilivyokuwa nimeeleza ni kwamba makanisa yamegeuzwa kuwa sehemu ambazo sasa siasa zinaenezwa kuliko masuala ya Injili na kumwabudu Mungu.
Injili.
Na nafikiri dadangu Joy alikuwa ameshataja hili kwamba jambo hili kwa hakika tunaweza kuwa tunaona kwamba ni geni sana. Lakini mchungaji atakwambia kasisi kwamba hata katika Biblia kuna wakati ambapo kanisa la mwanzo watu ambao kwa hakika wengine walikuwa wanasiasa walichukua nafasi zao na kuzipeleka kanisani. Hata Yesu mwenyewe alikuta watu wakifanya, wakati mmoja alikuta watu kanisani wakifanya biashara zao, na ilibidi awapige na wengine awafukuze kutoka kanisani.
Afukuza nje.
Kwa hiyo mambo haya yamekuwepo, sio wakati huu tu. Lakini sisi kama jamii, kama Wakenya, je, tuko radhi, tuko tayari kukubali makanisa na maeneo mengine ya kuabudu kubadilishwa kuwa majukwaa ya siasa?
Yes.
Hilo ndilo swali ambalo mimi nauliza kila wakati. Na kama hatutakubali, basi makanisa yetu na viongozi ambao wanahusika watakuja pamoja, watoe maelekezo ambayo yatatumiwa na wale ambao ni wanasiasa na ambao wangependa kulete siasa katika sehemu kama zile. Je, mwanasiasa akiingia kanisani utampa mwelekeo kwamba ukija hapa kama ni kuwasalimu watu uwasalimu? Kwa sababu kile ambacho natahadharisha ni kimoja, kwamba ninavyojua huwezi kumkataza mwanasiasa kuja kanisani.
Huwezi, maana yake anafukuza nje.
Maanake jukumu la kanisa ni kuwahubiria wote, kila mtu, mwanasiasa akiwemo.
Kila mtu.
Kwa hivyo yeye aje kanisani, lakini mwongozo wa kanisani pale uwepo kwamba hapa tukija Dada Joy ataweza kuongea, lakini ataongea yale ambayo yanatuhusu humu kanisani.
Yes.
Na watu huja kanisani Harith, wengi, na upewa nafasi za kuzungumza, sio wanasiasa tu, na huzungumza masuala ambayo yanaendeleza masuala ya kanisa, masuala ya kidini na maendeleo ya kanisa na kwingineko. Kwa hivyo nafikiri ni viongozi wa kanisa kuchukua jukumu lao na kutoa mwelekeo unaofaa ili sehemu zile za kuabudu zisigeuzwe na kuwa sehemu ambazo badala ya watu kufikiria na kungojea Jumapili, Jumamosi au Ijumaa, waone ni mahali ambapo ni hasi, ni mahali ambapo hawatamani kuingia, maanake ushabiki umeingia pale. Kama ambavyo amesema, wengine wataudhika, wengine watafurahia. Kanisa sio mahali ambapo mtu ataenda kwa chuki ama kwenda kumchukia mwenzake. Kanisa ni mahali ambapo mtu kwa hakika, wakati ambapo kama Yesu anavyosema, njooni nyote mnaosumbuka, basi wale ambao wana chuki na nini wakiingia pale wanatoka wakiwa kidogo baadhi ya mizigo yao imetwaliwa na imechukuliwa, lakini sio kuongezewa bana, kwa sababu ilivyo sasa ni kuongeza.
Namba Prof, umezungumzia kwamba si ya leo, yalitokea hata enzi za Yesu, lakini kipindi hicho ndio dini ilikuwa ndio inaanzishwa, watu wanaelekea, lakini sasa hivi dini ipo, ni anatokea wakati dini kila mtu anaijua, sio kipindi kile ambapo ni kipindi cha ujinga ambapo dini ndio ilikuwa kwanza inaanzishwa, manabii walikuwa wanawafunza watu dini kwamba sehemu ya kuabudu ni sehemu ya kuabudu.
Inaanza.
Sasa hivi watu wanajua kwamba sehemu za kuabudu na dini ipo, imekuwepo tangu watu wafunze. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa ni labda wanasema wenyewe excuse kwamba si ya leo, yameanza kitambo, kwa sababu mambo yamebadilika na sasa hivi watu wanajua hapa ni sehemu ya kuabudu, inafaa kuheshimiwa na mambo kama hayo. Lakini Haya yote tukiyazungumzia na kuyapiga darubini yanaletwa na siasa za 22. Na tukizungumzia swala hili hatuwezi kuepuka kuzungumzia huu mradi wa BBI na huu mwingine wa punguza mzigo. Sasa ndo tunaingia hapa kwenye BBI. Kama yule kijana Murang'a alivyosema, lazima watu wavutane pande zote. Kama rais alitoa kauli yake kuhusiana na BBI. Kwa hiyo hebu tusikize kauli kuhusiana na BBI zilivyozungumziwa na Rais Uhuru Kenyatta, vile vile baadhi ya viongozi wamezungumzia, halafu tena tutaweka mbili tatu zetu tuone ni wapi tutakapopawekea uzito na ni wapi ambapo tutajaribu kupatengeneza kidogo. Tusikize kauli za viongozi kuhusiana na hii BBI na punguza mzigo.
The essence of handshake is not about who shall be where and who shall have what position, who shall do what. But how can we as Kenyans together not live in the past, but learn from it? Not plan for today, but live in it. But plan for our future. Because that is what we can give as a gift to this country. Kila mmoja wetu kujipiga kifua, kusema mimi ndio mwenyewe na mnaona mimi ndio nilitokea. Ama kuna barabara ingine tunaweza tupite pamoja. Tuseme tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kati ya wale wote wengine sisi ndio amechagua.
Watu wengi wanakosoa hii handshake na BBI kufikia mwisho. Watu wapunguza mzigo wanasema punguza hii BBI ni ya kuangusha mtu fulani asikuwe rais. Wanasema punguza mzigo sasa ndio itasaidia hawa. Mimi nataka kuuliza hawa watu wa Tangatanga wasome vizuri katiba. Hawasomangi, wanaongea. Ndani ya punguza mzigo, na hapo ndio napendea punguza mzigo. Inasema nini? Na mwiba wa kujidunga hauambiwi pole, na usikie leo. Kama unafikiri BBI ndio itaangamisha huyo jamaa, punguza mzigo ndio inaenda kumzamisha. Ndani ya punguza mzigo inasema nini? Kama umewahi tajwa kwa tume yeyote, kama ni ya fisadi, kama ni ya unyakuzi wa ardhi, kama ni mambo ya post election violence, hauwezi simama kiti ya urais. Mimi sijawahi tajwa kwa unyakuzi wa ardhi.
Naam, ni siasa hizo ambazo zinaendelea kupamba moto, na bila shaka kama tulivyozungumza hapa, Wakenya pia wanashabikia, baadhi yao wanashabikia masuala mpaka makanisani kama tulivyoona hapo jana. Kuna kila mtu ambaye anavutia upande wake na anashabikia upande wake, kwa sababu waumini pia wana mahitaji yao ya kisiasa na wana mirengo yao ya kisiasa. Kwa hiyo huwezi kuwavua kutoka katika siasa. Vile vile naibu wa rais William Ruto jana alizungumza akiwa maeneo ya Kirinyaga kuhusiana na hii BBI na vile vile ambapo inaonekana kwamba italeta lile swala la kura ya maamuzi kubadilisha katiba. Kwa hiyo tumsikize naibu rais William Ruto alichosema jana, alafu tuyachanganue tujue ipi njia sawa.
I want to ask the people of our great country that we must have a sober, informed conversation on all the proposals that have been made from the BBI when it comes, from the Punguza Mzigo, from the Ongeza Mzigo, from the Ugatuzi of the governors. All those will be subjected to sober, informed conversation so that we can agree on how we are going to move forward together as the people of Kenya.
Naam, mbali na hayo pia jana alizungumza kuhusiana na hawa wanaoshabikia na kupigania mabadiliko katika katiba, kutaka kujua ama waulizwe, kulingana na yeye amependekeza waulizwe ni kipi hasa wanachokitaka, na mazungumzo yake yalionekana kulenga upande mmoja. Inaonekana ni vijembe ambavyo wanarushiana kati ya naibu wa rais na rais na vile vile kiongozi wa upinzani ambaye tayari yuko na ushirika sasa hivi na Rais Uhuru Kenyatta. Kenyatta anasema kwamba lazima watu washikane, na pia anaonekana kupigia debe mabadiliko ya katiba, lakini upande huu mwingine anaona kwamba haya sio mambo yanayoleta natija na ni jambo ambalo linamlenga mtu mmoja. Kwa hiyo mbali na kuzungumzia masuala hayo, tayari naona simu zimeanza kuingia ingia katika laini zetu. Kwa hiyo kabla ya kuyazungumzia hayo, tumpate Machokaa kutoka maeneo ya Kisii. Machokaa, kama unanipokea kwa njia iliyo safi, huu uwanja ni wako kwa sasa. Machokaa, unanipata?
Nakupata.
Naam, tafadhali hebu tupe mchango wako alafu zungumza kwa sauti kidogo.
Haya, nasema kwanza nakupata.
Naam.
Napiga shukrani kwanza napenda kuongelea siasa kwanza na kanisa.
Naam.
Kwanza kanisa na siasa ni kama koti na washukiwa. Kulingana na maoni yangu, kanisa ni kama jaji. So kama kanisa, wale waumini wa kanisa hawawezi watuliza wanasiasa, wananyamaza. Ni kama jaji akiachilia washukiwa kuzozana nyumbani, ambapo ni vibaya sana, na wao ndio wanawaruhusia wanakuja kugombana kanisani. Cha pili, naongea kuhusu superiority complex na inferiority complex. So hizo mbili ndio ziliidhinishwa jana, kwa sababu huyu mbunge alikuwa na hasira zake, akaleta hasira kwa kanisa, kwa sababu haifai mtu yeyote kwenda kwa kaunti nyingine kujulisha ita governor ama MP ama mtu yeyote.
Endelea.
Kila mtu ako na ile nafasi ya kutembea kokote anapopenda. Haya, cha mwisho nauliza swali kwa sababu tumeongea kuhusu hii mijadala, but swali ni kitu gani kilileta shida mzozano jana? Hiyo ndio nataka yani mseme ndio as in msikilizaji apate kuelewa.
Asante,
Ni Justin kutoka.
asante sana Machokaa, asante sana. Bila shaka Machokaa ameuliza swali, nafikiri Joy utamjibu kwa sababu unasema kidogo ulikuwa unafahamu fahamu kilichokuwa kinaendelea, lakini hayo ni ya baadaye. Tusikize kutoka kwake Charles maeneo ya Nanyuki. Charles, habari ya Nanyuki?
Salama sana Nanyuki, ni kwema.
Naam, safi.
Nimekuwa nikisikiza huu mjadala wa kanisa na siasa, na mimi ni mchungaji Nanyuki, na kuna mambo kadhaa wa kadhaa sisi tuliamua kama kanisa, na ningependa kusema pengine kuna kanisa kadhaa wa kadhaa imekubalia wanasiasa wafanye vituko kanisani, lakini kuna makanisa maelfu yenye imefanya mambo kwa njia ambayo inafaa.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Mambo mawili tuliyoamua, moja ni ya kwamba mwanasiasa akija kanisani na nataka kusalimiana ama kuomba kura, lazima aelezwe ya kwamba atakaa kwa ibada mpaka mwisho. Akikuja kwa ibada atatoka kwa ibada nusu na atapewa baada ya mahubiri. Namba ya pili, tulikataa pesa ya nje. Tukasema mwanasiasa akija tunamuuliza kanisa lake. Wewe kanisa lako ni hili tunasoma ama ni Catholic ama ni PCA? Kama kanisa lako ni PCA, tungependa uende ujenge kanisa lako kama mshirika. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni salamu na kuomba kura. Hatuendi zaidi ya hapo. Na ni vyema hata watu wa media muangalie kanisa zingine nyingi zenye zimeweka njia ambayo inafaa. Moja ikikosea isemi zote zimekosea. Tusiseme makanisa, tuseme kanisa fulani. Tusisukume makanisa na wachungaji kwa kona, na kuna wengi wenye wamejenga makanisa bila pesa ya wanasiasa. Mimi husema hivi, kama kanisa mwezi jijenga kama washirika, then hiyo kanisa itakiwa kuwa ikijengwa.
Naam.
Kama mnaweza jenga ya mabati nyinyi washirika pekee yenu, jengeni. Lakini kanisa yenye mtajenga na watu wa nje itamaanisha kwamba wamewajengea wale, baraka zitakuwa zao, nyinyi mtaendelea tu kuabudu pale. Jengeni kanisa ili mpate baraka yenu.
Ndio.
Nashukuru.
Naam, mchungaji, kabla uondoke, wewe kama mchungaji, ndio sio makanisa yote, lakini umelichukuliaje swala kama hilo kwamba kanisa limetokea ama fujo limetokea katika kanisa?
Yes.
Wewe kama mchungaji vipi kuona kituko kama hicho?
Mambo mawili. Ya kwanza ni ya kwamba mchungaji alikuwa amealika wanasiasa fulani kuja kwa hali ya kufanya harambee, na hiyo sio makosa hata tukiangalia kwa maandiko. Lakini kosa ilikuja kwa sababu ya wanasiasa. Wanasiasa ndio wamepata tabia mbaya ya kutoheshimu nyumba ya Mungu. Kama tukiangalia hiyo kikao vile kuliendelea pale, mchungaji hakuwa na uwezo ya kunyamazisha wale watu. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Kamanda walifanya ni nyumba ya Mungu. Hao ndio wamekosesha pale heshima nyumba ya Mungu, sio mchungaji. Na ningependa tuangalie vyema, wanasiasa waelezwe na kutoka mwanzo waelezwe, hii ni nyumba ya Mungu, lazima muende kwa mtaratibu ambayo inafaa, kwa sababu sio heshima, sio picha nzuri, ni aibu.
Asante sana Mchungaji Charles kutoka Nanyuki. Bila shaka ni kauli nzito ambazo amezitoa, na kabla ya kuendelea nafikiri kuna swala ambalo amelizungumzia kwamba hawa wanasiasa wakae mpaka mwisho wa ibada. Tutakuja kuzungumzia hilo iwapo wataweza kufanya hivyo, lakini kabla ya hapo tumpate Albert kutoka Kisii. Albert, habari za Kisii?
Nzuri.
Nipe habari zako.
Eh?
Ongea, ongea, tupe mchango wako. Tupe mchango wako huko katika NTV Sasa hapa.
Yes, mchango wangu ilikuwa hivi.
Naam.
Ningeomba wanasiasa wakienda church waheshimu church kwa kwanza. Alafu ya pili ningesema tu ningelike wale vijana wa eneo ya Murang'a. Awache nipeza chini ni kijana mwenzao, nimehusika nao, wafuate tu mwanasiasa hajanifurahisha hata. Shukrani. Wacha nipande mahali.
Asante sana. Sasa tuungane naye Eric kutoka Bungoma. Eric, Bungoma inasemaje leo?
Bungoma ni kuzuri, kumenyesha sana.
Naam. Mnapata baraka ya mvua, watu wakipata
Ni baraka kwa kweli.
Hebu tuelezee Bungoma watu walishuhudia kilichotokea Murang'a na wanasemaje watu wa Bungoma?
Wameshuhudia. Hasa mimi ni Mkatoliki na ninasimamia lile kundi linaitwa Catholic Justice and Peace Commission, na ninaelewa kabisa kwamba katika kanisa la Katoliki lolote lile tunaheshimu lile hekalu la kuabudu, yani altari takatifu.
Naam. Ndio.
Ndiposa huwa pia tunajenga chumba la mkutano ama social hall karibu na kanisa kufanya haya mambo mengine kama yale ambayo tulishuhudia. Ingekuwa kwamba tungekuwa na hall, ile sarakasi tungeona ingepelekwa nje ya altari. Na haya yanaeleweka kabisa. Kwa hivyo mimi kwanza nataka kukosoa baraza la parokia na kasisi wetu katika hiyo parish ya Kitui kwa kuwaleta wanasiasa kwa altari la Mungu. Yale mambo ambayo yalishuhudia, na mimi najua sarakasi za wanasiasa hawa ni kutafuta umaarufu na wajui kwamba hiyo ilikuwa ni hekalu. Kwa hivyo mimi namuomba Papa Askofu wa diocese ama jimbo la Murang'a aitishe kikundi cha kulitakasa lile kanisa haraka iwezavyo, kwa sababu the house of God has been desecrated.
Asante sana Eric kutoka maeneo ya Bungoma. Bila shaka mmesikia kauli zao wote waliozungumza, na wengi wao ni jambo la kutia moyo pia ni wachungaji ambao wanazungumzia swala hili kuonyesha kwamba limewagusa kwa njia moja au nyingine, licha ya kuwa ni kanisa moja tu, lakini wakati mwingine Waswahili wanasema samaki mmoja akioza inakuwa ni mtungo mzima. Haitaangaliwa kwamba kuna samaki wengine hawajaoza. Yule mmoja akioza basi anawaharibia wengine wote pia wanaoza. Kwa hiyo mchungaji kutoka maeneo ya Nanyuki Charles anasema kwamba hawa kuna sheria zimewekwa katika makanisa kwamba lazima hata kama wapo wakae mpaka ibada ishe ndio waruhusiwe. Swali ni je, watakubali kukaa? Na kama profesa alivyosema kuna mtu mwanasiasa anataka apite katika makanisa matano kwa siku moja, watakubali wakae mpaka mwisho wa ibada?
Nafikiria kama ametaka kuongea na ukatae asiongee tangu mwanzo mpaka mwisho, anaweza kaa. Lakini pia mimi siungi mkono kabisa mwanasiasa aitishe kura kwa madhabahu. Siungi kabisa. Manake kanisa kuna venye iko. Akitisha kura mpaka aongee chama fulani. Maana sisi nikasema unipigie kura na sisemi niko wapi.
Lakini pia unajua katika makanisa kuna mizozo ya uongozi na inaonekana ni wanasiasa ndio wanachochea. Huyu anasema nikija siwezi kuzungumza, wacha nichochee tuweke kiongozi mwingine ambaye nikija mimi nitapewa nafasi ya kuzungumza.
Unajua shida inatokea hapa, wachungaji na makanisa tujakuwa na sheria za kucontrol vitu fulani. Maana kama sasa umekuja kanisani ati ukae mpaka mwisho ndio uitishe kura, hasa wewe uongee, kesho akuje wa chama kingine, wa chama kingine, hiyo church itabaki, hiyo kanisa itabaki kanisa aina gani?
Kanisa la siasa.
Maana mfano nimekuja nikasema mimi niko upande wa mfano Kieleweke, mwingine akuje kesho Tangatanga. Si ndio hivi tena kuwa? Kwa nini tusiwaambie kwamba hapa ni mahali pa kuabudu? Njoo uabudu. Kama nimekuja kutoa mchango wako wa pesa,
Lakini unafikiri hawajui kwamba ni sehemu ya kuabudu?
inabidi. Unajua shida ni kwamba sisi wachungaji tuwekee sheria. Mimi nakuuliza, mbona wewe kwa msikiti?
Hawaendi kwa msikiti kwa vitu kama hizo.
Sheria kali labda.
Sheria iwe kanisani kwamba ukija kanisani kama mwanasiasa ama kiongozi yoyote umekuja kuabudu. Unaweza kasalamia watu kikawaida, hatuna shida kama mgeni, lakini sio ukuje uanze kusema huu Ruto ni mbaya, huu Uhuru ni mbaya, huu Raila ni mbaya. Hiyo kanisa ikiwa na mfuasi wa Raila ama wa Ruto atasikiaje ukisema ni mbaya? Atakuja church wakati mwingine. Nakumbuka hiyo uchaguzi ya 2013 kuna makanisa kabisa iliisha ama ikafungwa. Maana pasta alisimama hajajua washirika wake ni wa aina gani, akasapoti mlengo fulani, washirika wote wa hiyo mlengo ingine wakatoka.
Wakahama.
Sasa mpaka tuelewe kwamba tuwe na hekima ya madhabahu.
Kwa hiyo makanisa inavyoonekana kama ulivyozungumza yanatawaliwa na wanasiasa.
Tunawaruhusu sisi tunatawala.
Naam.
Nyumba yako siingia saa hii nikaoga bila kuniruhusu.
Acha kuoga, mlangoni utapita vipi?
Sisi ingia. Sasa kanisa anaingiaje afanye hizo vitu zote?
Zoe, turudi hapa kwenye hizi siasa za mwaka 2022. BBI punguza mzigo. Umesikia vijembe Rais Uhuru Kenyatta alivyorusha, umesikia vijembe naibu rais alivyorusha. Hebu jaribu kuchanganua haya maswala, ni vipi vipi watu waelewe kitu gani? Maanake pia yule aliyezungumza anasema hawajui sababu gani ilipelekea visa kama vile kutokea kanisani.
Wajua, mi kwangu tena nitarudi kwa ile mfano, ule mfano ambao nilitoa wa wanasiasa wakiwa nzige. Manake Third Way Alliance walianza kuzungumza maneno ya kubadilisha katiba mwaka wa 2000 I think na 17, na wakaanza kuchukua signatures. Na mwaka uliopita ndo walifanya hiyo harakati, walikuwa kwa bus stops, walikuwa wapi, wakizunguka kila mahali wakitafuta signatures.
Leo wako Bomet.
Hivi tukiwaangalia watu wanafikiri kama Raila alishinda kuchukua signatures milioni 1 ni akina nani hawa? Lakini sasa kwa sababu wamepata umaarufu, wamefika na wanaonekana kwamba kweli wanatishia, wanaweza kupunguza hii mzigo. Unaona sasa wanasiasa wanataka kudakia kusema kwamba fulani ndo ana sponsor, fulani ndo ana sponsor, fulani ndo ana sponsor. Na mimi naona na marafiki zangu walikuwa wakifanya huko, hata mimi nilikuwa na huko nikiwauliza maneno ya punguza, na nyinyi mnaelewa ni nini kweli mnafanya? Kwa sasa tunaona inasemekana kwamba ni fulani amesponsor punguza, fulani ana sponsor BBI. Mi kwangu mimi kitu ambacho kinani kama Mkenya wa kawaida ukiniuliza nitasema hii maneno yote tuachane nayo. Tuko na rais tumemchagua. Yeye amefanya handshake, ameleta amani, tumetulia. Tuko na nafasi ya kusonga mbele mahali. Ukiniuliza punguza, ina mahali pakubwa ambapo ukisikia punguza mzigo ni kitu ambacho kinanivutia. Na hata mimi nataka kupunguza idadi ya,
Juzi tulipokuwa tunazungumza na watu wasema jina ni zuri sana, lakini kilichomo hakijulikani.
lakini huko ndani kuna kasumba, na hiyo kasumba tukipitisha itatusumbua. Na mimi hata nishasema hapa NTV mbeleni, ni heri hata kuingia mbinguni, ni afadhali, ni rahisi kuingia mbinguni kuliko kubadilisha katiba ya Kenya.
Kuliko
Maanake vile tuliandika tulisema kwamba ukisha propose ile bill ambayo itapelekwa, hatuwezi kuifanyia mabadiliko, tuipitishe ilivyo, tusiipitishe vile. Na ukiangalia punguza, tukipitisha ilivyo, kuna mahali vile Kutuny alisema, kuna mahali ambapo kuna watu wataenda kulilia chooni, na kuna mahali ambapo itakutumiza sisi kama Wakenya.
yani kila kitu ni kama shilingi kina pande mbili.
Na ukiangalia tena BBI tena shida ni ile ile. Manake BBI tukianza na handshake hakukuwa na kuzungumza maneno ya kubadilisha katiba, ilikuwa kuleta amani, uwiano, ushirikiano, na hilo tumeona kwamba limekuwa. Sasa ikafika mahali wakasema tutengeneze jopo lituambie Wakenya wanasema nini. Jubilee wakaenda wakaleta wazee wa amani akina Haji akina nani. ODM wakaja na constitutional lawyers wakawabandika pale. Tumeona BBI sasa imekuja ni kitu ambacho ni referendum inaleta. Sasa mimi kama Mkenya ukiniuliza nitasema hawa wote hakuna hata vile the deputy president anasema tuwasikize wote. Sitaki kuwasikiza. Achaneni na sisi. Tutakapotaka kubadilisha Wakenya katiba kama Wakenya, tutasema sisi wenyewe.
Lakini tatizo wa Kenya mpaka wasukumwe, na watu wa kuwasukuma ni hao wanasiasa.
Manake hawa wote no, lakini manake hawa wote ni wanasiasa, kila mtu hapo ni mwanasiasa na anatengeneza katiba akijiona yeye nafasi gani atachukua, nafasi gani atachukua. Na mimi ikifika hapo basi mimi kamwe sitaki kusikia.
Naam, Prof, kabla ya katiba mpya kulikuwa na mrengo unaunga mkono katiba mpya na kuna mrengo ambao ulikuwa unapinga katiba mpya. Sasa hivi waliokuwa huku wamegeuka huku na waliokuwa huku wamegeuka huku.
Ehe. Sasa niambie.
Ni ubinafsi ama ni maslahi ya Wakenya kwa ujumla? Kwa sababu kila kiongozi ukizungumza naye anakuambia sisi tunataka kupigania maslahi ya Wakenya. Lakini jambo la kushangaza, Kwamba yule aliyekuwa mweupe leo amejipaka rangi ama mkorogo amekuwa mweusi, aliyekuwa mweusi amejipaka mkorogo amekuwa mweupe, aliyekuwa mweupe naye kuna baadhi ambao wanataka kuwa weusi, wamefanya mazingaombwe wamekuwa weusi. Kwa hiyo hapa Wakenya wanashindwa kuelewa ni maslahi yao au ni matumbo ya watu binafsi.
Kawaida ya kila mwanasiasa, na Wakenya wanaongozwa na wanasiasa ambao nafikiri wana ubinafsi wa hali ya juu zaidi, maanake kila mtu ana ubinafsi. Kwa hiyo masuala haya yote tunayoona ni masuala ambayo yanaonyesha ni upande gani ama mwanasiasa anapigania nini. Haya yote kama ambavyo dada Joy amesema na mchungaji hapo, masuala haya yote yanatokana na mirengo, hata haya yaliyotokana yaliyokuwepo Kiharu jana yanatokana na mirengo na ubabe wa kisiasa. Masuala haya ya kubadilisha katiba yamekuwepo tangu hapo. Tumepitia michakato mingi, miaka mingi kufikia kiwango cha kuwa na katiba mpya mwaka 2010. Hata wakati huo ilisemekana kwamba kulikuwa na masuala kadhaa ambayo kwa hakika asilimia nafikiri ilikuwa ikisemekana 10, ambayo masuala fulani ambayo kidogo hatukukubaliana kwamba yakuwepo. Lakini ikasemekana kwamba masuala hayo yatafanya nini? Yanaweza kurekebishwa baadaye.
Yatapigwa msasa baadaye.
Baada ya kutekeleza katiba sasa kumetokea na masuala mengi. Nafikiri dada Joy amesahau kwamba kuna nyingine ambayo inaitwa Ugatuzi Initiative. Magavana pia wapo, ndio nasema sasa kila mtu anajivutia.
Wako na kila mtu ni kujitengenezea.
Magavana pia wanataka hela nyingi zaidi ziweze kupelekwa mashinani kule kwenye kaunti zetu, lakini nazo sakata zinaendelea zikiongezeka.
Na sakata zinazidi kuongezeka
Sasa ukiangalia vizuri ilivyo ni kila mtu, kila mwamba ngoma anavutia kwake, lakini la mno ni kwamba ni nani atampigania Mkenya wa kawaida kuhusiana hasa na masuala ya kikatiba, kwa sababu katiba ni jinsi watu wakubaliana kwamba sisi tutaongozwa kwa namna hii.
kwake,
Makubaliano kati ya wale ambao wanaongoza na wale ambao wanaongozwa kwamba tutafuata utaratibu huu na huu na huu. Ukiangalia masuala ambayo Punguza Mizigo inazingatia, baadhi yake kwa hakika ni mambo muhimu sana ambayo yametajwa masuala ya, lakini jinsi ya kufikia hatua hiyo nafikiri ndipo hatukubaliana. Kuna masuala mengine ambayo yanasemekana kwamba hata yale ambayo ni mapendekezo katika mswada huo hayaonyeshi jinsi ambavyo hatua hizo zitafikiwa. Ni mapendekezo tu, lakini hatua hizi zitafikiwa vipi?
zitafikiwa
Kwa hiyo kuna haja nafikiri ya kuwa na usemi mmoja kwamba viongozi pamoja na kwamba wanapigania haja yao, pamoja na kwamba wanapigania binafsi yao, lazima wafikirie hatma ya nchi hii itakuwa ipi, na nchi ni watu wote, tukubaliane. Mrengo kwa sasa hivi, kwa mfano masuala ya Kieleweke na Tangatanga, hata kama Tangatanga itashinda, hata kama Kieleweke ikishinda, bado mrengo huo mwingine utakuwepo.
Utakuwepo.
Lakini nchi ni moja. Nchi haiwezi kugawika kwa miaka hii yote na iweze kupiga hatua za kimaendeleo. Ndio sababu hata tukisema kwamba tunataka 50% ya bajeti iingie kwenye kaunti zetu, bado tutakuwa na matatizo ya kuhakikisha kwamba hela hizi zinapoingia kule mashinani, je, zinamtumikia mwananchi wa kawaida na kubadilisha hali yake ya utaka ambayo imekuwepo kwa muda mrefu?
mwananchi.
Ndio tatizo kubwa.
Na hivyo hivyo ukiangalia muda ambao tuliosalia nao kabla ya uchaguzi, maanake kila mtu anajaribu kufanya mabadiliko yao kabla ya uchaguzi. Tumefanya census juzi, kuna hii maneno ya huduma, tunabadilisha passport, kila mtu anaambiwa abadilishe passport, maanake ile ya zamani haitatumika tena. Hizo zote ni hela ambazo zinatumiwa kama mabilioni ambayo yanatumiwa. Tuseme basi tuipunguza wafike mahali wamefika kwa referendum. Hizo ni hela zitatumiwa. Ikubalike ikataliwe, tutajua mbele. BBI pia nayo waje nayo na yao ihitajike pia tena referendum. Hiyo tena ni hela zingine ambazo zinatumiwa. Magavana wafike pia nayo. Nani analipa? Nani anagharimia hizi adventures zote ambazo wanasiasa wanataka kutupeleka? Ni nani ambaye anashutushwa kulipa kwa hizo? Ndio kwangu mimi kama Mkenya nasikia uchungu sana nikisikia kila mtu akisema punguza au sijui BBI sijui nini.
Mkenya
Kwangu mimi ni kero kwa sababu
Wafanyikazi KNH wanagoma kwa sababu ya hizo hizo pesa ambazo hawajapewa
ambazo hazipo
manake na
zinatumika katika
na kuwatumikia Wakenya.
ukichunguza katiba yetu ina miaka 9 tu. Miaka 9.
Mimi nilikuwa katika mrengo wa no, nilikuwa na kanisa, tulikuwa tunapelekana na hizi ma red card na kanisa. Kwa hivyo kama ukitaka kujua asilimia hiyo ni ipi mbaya, nizungumzie mimi, nitakueleza kwa kinagaubaga, nitakutolea page moja mpaka page ya mwisho.
Hii nyekundu, hii nyingine
Naam.
Shida iko hapa na hapa na hapa. Na ukiniuliza hizi zote, hakuna ile ambayo imeshika kabisa ni wapi Wakenya haswa walikuwa na shida na katiba.
inaangalia mambo haya.
Ndiyo.
Kwangu mimi, tungeulizwa kama Wakenya, masuala ya referendum kwa sasa iwe ibaki ni kama mjadala. Lakini tusiambiwe ina lazima tutafanya referendum. Maanake mimi ningekuwa rais leo, jukumu langu lingekuwa nataka niache legacy yangu iko sawa sawa. Kila kitu nimefanya sawa sawa. Utakuwa na legacy ya kwamba ulikuwa na referendum tatu kabla utoke nini. Saa hii marehemu Bob Mugabe ameaga dunia. Kuna wale tunamsifu kwamba oh, alikuwa ni kiongozi shupavu nini, lakini kuna wale wanasema huyu huyu huyu, manake wanamuona kwa siku zake za mwisho. Kama rais vile unamaliza hatamu yako ni jambo la muhimu sana. Na mimi ningemshurutisha ningemshawishi rais. Tulisema kwamba handshake ni ya uwiano. Turegelee pale hizo 9 points. Mi kwangu mimi hapo ndo mali tungeshindilia tu. Hizi zingine ukikubali wanasiasa watupeleke vile wanatupeleka, watatuangamiza.
Lakini unaonaje labda rais akitaka kufanya kuleta uwiano na labda watu wengine kama ilivyodhihirika sasa hivi ni baadhi ya watu wanapinga juhudi za huku na hawa wanapinga juhudi za huku.
Rudi za upande huu.
Kwa ufupi hakuna kinachokwenda. Huyu anavuta huku kama ile tug of war. Kwa hiyo hakuna kinachokwenda. Kila mtu
Lakini mwenye kuvuta, tukiongea sasa kinagobaga, ni wameshawishika na Raila Odinga na walioshawishika na William Ruto. Hao wawili wako level moja, kwa maana wanapigania wana hatamu za pengine 2022, wanaona kuna mahali wanaenda. Lakini rais tayari tunaye. Kuna mtu tayari amekalia hicho kiti kwa sasa. Na yeye ana ushawishi na wote wawili.
Sasa haya
Akiamua kusema watu tulifanya handshake kwa sababu 1 2 3 turudi pale, hata watu wakipiga kelele wakiteta, hivyo ndo mrengo utachukua. Lakini saa nyingine naona ni kama kwa kutulia kwake, na
Lakini huoni kwamba tayari ameshaweka wazi njia ya kufuatwa, lakini bado watu wanapinga?
yeye amesema kinagaubaga kwamba mimi nilikuwa nataka in fact kuna mtoto alimuuliza kwa I think ilikuwa Equity Foundation, kama what do you want Kenyans to remember you for?
Kitu moja. Member.
Na akasema mimi nataka Kenya wanikumbuke kwamba mimi ndo nileta uwiano, nikaleta amani. That is what he wants his legacy to be. Na hivi tunavyokwenda hiyo legacy hataipata. Na ndo nataka kumshawishi, maana wewe uko na ushawishi na wao wote wawili.
Na sababu zipo nyingi kwa yeye kutoka.
Hata kama ni kuwaita kwako nyumbani, funga mlango, weke chai kwa meza, useme wangwana, tunatoka hapa kama tumefanya handshake ya kihivi. Itabidi.
Yote tunayazungumzia, anasema yanaturudisha pale pale kwenye swala la siasa za mwaka 2022.
Exactly.
Sasa tunagusia hili swala la Mau. Manake
Ngoma iliyopo sasa.
hili pia ni ngoma ambayo inachezwa, na ngoma inayochezwa ni ya hawa hawa inavyodhihirika, hawa hawa walioko juu, lakini ngoma ambayo inapigwa na kuchezwa na watu wengine. Hebu tusikie kauli kidogo kuhusiana na swala la Mau kutoka kwa baadhi ya viongozi, alafu tutayazungumzia haya.
That is not President Uhuru Kenyatta's position. That is not the government of Kenya position. That was a personal position of Keriako Tobiko and the RC Natembeya. The cabinet has not made a decision on eviction of anybody, neither does the government of Kenya believe under the Jubilee administration that citizens should be evicted.
Naam, ni kauli ya Seneta Murkomen ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala hilo la Mau.
Murkomen.
Anasema ni rais peke yake ambaye anafaa kuagiza watu watolewe katika msitu wa Mau. Hapo awali naibu rais pia alizungumzia akasema yeye ndio aliagiza. Kuna picha na video ambayo alisema kwamba yeye ni mmoja kati ambao wanasema misitu lazima ilindwe, kwa hiyo watu lazima watoke. Huu mrengo huu ambao unamuunga mkono naibu rais unasema hapana bwana, watu hawafai kutolewa, watu wanafaa kukaa pale. Ni baadhi ya watu wanataka kutumia swala hili kisiasa, siasa za msitu wa Mau. Profesa, kauli yako?
Wajua Harith, wakati siasa nyingine za hapa Kenya uudhi tu, na wakati nilisikia unaanza kutaja jina langu nilikuwa nasikia hata nisiseme.
Unataka kusema team?
Yaani maanake
Sema pass.
baadhi ya mambo haya, kwa mfano masuala ya msitu wa Mau yamekuwepo kwa muda tu.
Rais mstaafu Moi ametoa matamshi makali sana kuhusiana na hili. Rais mstaafu Kibaki pia amekuwepo.
Kibaki.
Ameunda mpaka jopo, mpaka kamati ambayo ilichunguza kuhusiana na masuala ya mashamba nchini Kenya ikiwemo Mau.
Mau.
Na wakapendekeza kwamba baadhi ya watu ambao wapo pale kinyume cha sheria waondolewe. Lakini tuliona baada ya Ndung'u report kutolewa, wanasiasa waliingilia na mambo haya hayakufanyika. Badala yake tangu wakati huo watu wengi zaidi wameingia kwenye msitu badala ya kutolewa.
Mao.
Wale waliokuwepo walikuwa wachache, sasa ndio wameingia wengi zaidi.
Wakajaa
Kwa hivyo nafikiri hapa ni tatizo ambalo tunalo ni kwamba mimi ninavyoona ni kwamba wakati mwingine wanasiasa wenyewe wanaunda matatizo hayo ili kujinufaisha wenyewe kupitia kwa matatizo hayo. Kwa sababu kwa nini tatizo hili la Mau halijashughulikiwa kwa muda wa miaka hii yote? Kwa sababu wanasiasa pia vigogo ndio ambao wamepewa baadhi ya sehemu za ardhi katika Mau. Kwanza. Pili, baadhi yao wanajua na wanafahamu fika na unawajua, sitaki kuwataja kwa majina, ndio ambao wako kipaumbele katika kupigania wale watu wasiondoke.
Ndio.
Hata wakati ambapo tunajua kwamba kuondoka kwao na uhifadhi wa msitu ni muhimu, sio kwa sehemu ya sehemu hiyo, lakini kwa Wakenya wote na nje ya Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia mpaka kule Misri, wanategemea mito hiyo ambayo mingine
Wakenya wote.
Kama sasa hivi mto Mara unakauka na ni moja kati ya vivutio vya
inaanza unakauka vya utalii kwa sababu ya wildebeest migration. Kwa hiyo tunajua suala hilo, lakini wanasiasa wameteka, kama ambavyo tulivyoanza kwa kusema kwamba wanasiasa sasa wameanza kuteka nyara makanisa, wanasiasa pia wameteka nyara sera za uongozi nchini Kenya. Ndio sababu nasema kwamba matatizo haya nafikiri wanayafurahia yakiwepo, kwa sababu wale baadhi ya wanasiasa wanaona kwamba hawa ni wapiga kura wetu, wakiwa sehemu hii wanatusaidia kuchangia mfuko wetu wa kura. Kwa hivyo wakiondoka, kwanza tutakuwa tumepunguza kura zetu. Pili, wakiondoka tutakuwa tumeshindwa kisiasa.
Kwa hiyo hawapiganii maslahi ya Mkenya.
Nimekuwa nikisema tangu tulipokuja leo kwamba mwanasiasa wa Kenya kama alivyo sasa anapigania maslahi yake asilimia 99.9.
Unanikumbusha Marekani kwa sababu kati ya fujo, zogo, vita vingi duniani anahusika, lakini anafaidika kutokana na yale matatizo, kwa sababu ndio anayeuza silaha katika nchi zinazopigana
Naam.
Basi
na ndio mashirika mengi
Atauza dawa,
atauza dawa halafu atalete mashirika mengine ya kupigania haki za kibinadamu
atauza dawa na mambo kama hayo.
damu.
ili kupiga kelele kuhusiana na matatizo ya ukosefu wa usalama na masuala kama hayo, ilhali yeye mwenyewe ndiye ambaye amechangia katika kukuwepo kwa tatizo hili.
Haki za usalama na Ndio.
Utaona wale Human Rights Watch na nini, lakini tatizo hili limetoka wapi? Limetokana na wale. Kwa hiyo wanasiasa hawa baadhi yao wamehusika katika kuhakikisha kwamba matatizo haya yapo, na kuja sasa kuonekana au kujitia hamnazo na kuonekana kwamba wao ndio ambao suluhu kwa tatizo hili, na ilhali tunajua kwamba wanachangia kukua zaidi kwa matatizo kama haya.
hata wengine bado ni wahusika wa kile kinaendelea, lakini wanajifanya kuwa ndio suluhisho.
Lakini kasisi, hawa viongozi mkikaa nao wakija katika makanisa yenu, mnawaambia ukweli wa mambo kwamba kulingana na sheria za Mungu hivi ndivyo inavyotakikana, ama labda mnaogopa ogopa mkizungumza?
Wanaogopa tu, hawawezi. Kasisi hawezi kukuambia, wanaogopa.
Hapana, unajua hatuwezi kaogopa. Hatuwezi kaogopa. Unajua hawa wanasiasa kwanza, hata ukiangalia siku ya Jumapili hawaendi ibada moja, ataenda makanisa 4, hata zaidi kaunti 3.
Nilisema kweli nilisema.
Ameenda hii kaunti kanisa, akaenda ingine, haendi moja. Sasa hawa hawakuji kanisani kusikia injili.
Mbona msiwafungie milango nje?
Anakuja.
Kwa sababu tayari mshajua nia zao.
Unajua shida ya kanisa ni moja, hata mwizi, no mwizi ajulikani ni mwizi, anafaa kae kanisani bado.
Jambazi.
Anaingia kabisa.
Anafaa kae.
Anaweza kuguswa na neno.
Aiulizwa atakuja itakuwa tu alata zibe vitu ya watu. Lakini sasa hatuwezi kukuza. Sasa ndio ubaya wa kanisa. Watu wote uwe nani wala nani, akiingia akaisikia injili. Sasa makosa yao, nimeenda kwa function kadhaa, unaona akiingia tu kwanza aongee mapema. Aongee mapema. Basi ametoka. Na atoka mpaka na washirika. Wengine wanamfuata kule nje wakitaka apewe kitu.
Wengi sana.
Hii shilingi wanasema shilingi
Shida ni tamaa ya pesa ndio
Kivutio.
By the way, Yote tunazungumzia hapa kiini haswa
shida. Ni pesa, hata hii mambo ya Mau, mambo ya wapi,
ni shilingi,
shilingi ya Kenya hii.
punguza mizigo, sijui nini, ni pesa tu inaleta shida.
sio mchezo. Ni pesa. Haya basi, tunapokea maoni kutoka kwa wenzetu. Kutoka huyu anaitwa anasema kanisa ndio kulaumiwa. Unajua ndini ndio mwenye boma. Nafikiri anazungumzia swala la ghasia kanisani, anafaa kutambuliwa. Huyu ni Ngetich Korir kutoka Kabarak. Asante sana. Nyoro anasema angeacha asingeenda kwa sababu angefika pale asingeenda kusingekuwa na fujo. Kanisa Katoliki lina kumbi, wanasema huyu Kanisa Katoliki lina kumbi zake maalum. Ni Eric yule wa Bungoma tulizungumza naye kwa simu, anasema sijui kwa nini waliachiwa wazungumze mbele ya kanisa badala ya kupewa fursa katika kumbi za makanisa.
Oh, kwenye
Hawa watu wa tangatanga waambiwe waache kutangatanga, na hawa wakieleweke wajaribu waweke bidii wataeleweka. Huyu anasema akiwa ni lazima watangetange waende sijui wapi, na huyu mwingine anasema lazima wakitaka kueleweka. Haya, NTV anasema kuna mabadiliko yanapatikana ndani ya Biblia yanayosema mtakapoona chipukizi la uharibifu limesimama mahali patakatifu, jueni mwisho wa dunia umekaribia. Huyu ni Moses kutoka kaunti ya Kiambu. Asante Moses. Viongozi wa makanisa wamekuwa na ulafi na tamaa za kidunia mpaka wamemsahau Mungu na kondoo ambao wanastahili kuwachunga. Huyu Bishop anasema Bishop Muge lazima anasikitika kaburini mwake. Huyu ni Nashira Kodawa kutoka maeneo ya Taveta. Asante sana. Maina Kamanda na kieleweke wasingeenda pale kulingana na yeye, anasema ajue kwamba kitaeleweka mwaka 2022. Ndio hizo hizo siasa za mwaka 2022. Kwa nini viongozi wa kidini wasilaumiwe? Anasema kwamba nyinyi Kasisi Simon na wenzako anasema mnafaa kulaumiwa. Anasema kwani wao ndio, nyinyi ndio mnaoalika watu na viongozi wa kisiasa. Hata hivyo wanasiasa wanafaa kuheshimu kanisa na uongozi wake. Yaliyojiri ni ya kusikitisha na ya kufedhehesha. Daniel Mulinge anasema anatizama kutoka Makueni maeneo ya Mbooni. Anasema viongozi wa makanisa wanafaa kulaumiwa kuhusiana na mambo mengi ambayo yanajiri pale, hususan kuhusiana na wanasiasa. Hao waumini pia huchangia kama tulivyosema na kama Prof alivyozungumza, wakimaliza ibada wanaanza kuongea juu ya siasa, wazungumzi kuhusiana na ujumbe wa siku ambao umetolewa na kiongozi wa kanisa. Ni mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa sasa, ila kila mtu kwanza amekirihishwa na lililotokea pale. Lakini wengine baada ya kukirihishwa wanarudi pale pale katika mirengo yao ya kisiasa wanajivutia. Lakini kufikia hapo naona muda haunasi, yapo mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo kauli ya mwisho, Profesa Hezron Mogambi, nipe akiba yako ya maneno kwa siku ya leo.
Naam. Mimi nimekuwa nikisema hivi, Wakenya wataongozwa na wale viongozi ambao wanastahili iwapo watawachagua viongozi hao. Lakini wakifanya makosa katika kuchagua viongozi hao wakati wanapewa nafasi ya kufanya hivyo, wasimlalamikie yoyote.
Viongozi wema.
Asante. Joy, nipatie akiba yako ya maneno siku ya leo.
Kwangu mimi ningelipenda katika kama muumini watu wachukue usukani katika madhehebu yao, katika madhabahu yao. Kwa sababu kama muumini kwangu mimi hilo lilikuwa kero. Lakini wanasiasa pia wawe na maturity ya kujua mahali fulani pa fujo na mahali fulani hapastahili fujo.
Asante. Si Simon, parting shot.
Kwa nimeshukuru sana na kumalizia nikisema kwamba wachungaji walinde madhabahu na wanasiasa waheshimu kanisa.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo kauli imefika, ujumbe umefika. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwemo wewe hapo unapotazama NTV Sasa. Jina langu ni Harith Salim, uwe na utazamaji mwema.